Alafu kuna wengine wanamdhukuru Allah kwa ismu mufrad, wana baadhi ya shubuhati. Kwa mfano kuna hadithi inasema la taqumu saa, hakitasimama kiyama hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, mpaka katika hii ardhi hapata sehemu Allah Allah, kwa maana jina la Allah halitatajwa. Unaona hapa Allah Allah, yafaa kusema Allah Allah, si Allahu Allahu. Sasa wengine wakasema hii ndefu hii, Allahu Allahu ndefu hii, si tuchukue hii ya mwisho hii, hu hu. Huu ni nani? Yeye Allah. Hata kuna shekhe mmoja kule Kenya akasema kwa sababu neno huwa limekuja, huwa Allahu alladhi huwa huwa kadha, limekuja kwenye Qur'an. Kwa hiyo huwa ni jina kubwa sana la Allah, jina kubwa, yafaa kumdhukuru Allah kwa huwa. Kwani haijakuja ana? Haijakuja ana. La ilaha illa anta subhanak. Afwan, mfano wa ana ikhtartuka fastami lima yuha, ana nyingine la ilaha illa ana au anta, la ilaha illa anta, haijakuja. Sasa je, yafaa mtu akaamua kukaa anta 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 akasema hivyo, afanya dhikri au nini? Anta nani? Si yeye Allah amesema la ilaha illa anta, kama alivyosema la ilaha illa huwa, pia amesema la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, zote amezisema Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunachotazama pameelekezwa vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuleta adhkari, ndio hivyo. Hapo ndipo ambapo tunatofautiana sisi na Waislamu, baadhi ya Waislamu wengine wenye mirengo tofauti. Tunaona wanapotosha, yuharifuna alkalima an mawadhihi wanasu hadhan mimma dhukiru bih, wanayapotosha maneno kuyatoa nje ya mahala mwake, wanafanya sivyo. Alafu yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanajidhani, wanadhania wao kwamba wanafanya vizuri kuliko watu wote. Wale hawataki kumdhukuru Allah, wale hawataki Mtume swalla sallam asaliwe wale. Hebu elezeni maneno vizuri, kisichotakiwa ni kipi na kinachotakiwa ni kipi, na nyinyi mnachokifanya ni kipi? Wengine wasema lakini sasa sawa, hivyo mnaposema nyinyi sawa, lakini pia tunaposema sisi tunapofanya sawa. Sawa vipi? Ndio dalili zitakazoletwa sasa. Sawa vipi? Utaratibu ukoje? Allahu almusta'an.